Kwa jina naitwa Ezekiel Chobanka, ni kocha wa Alliance Girls.
Mwalimu Chobanka, umemaliza mchezo wako wa mwisho hivi leo kwa sare ya 0-0 dhidi ya Baobab Queens. Matokeo kama hayo umeyapokeaje ikiwa ni mchezo wako wa mwisho na ukiwa una rekodi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri kwenye mechi zako za nyumbani?
Ya kwanza mimi nilikuwa nilishaweka rekodi yangu ambayo nilikuwa nimezungumza tangia mwanzo kwamba msimu huu nitafikisha pointi 26. Nilikuwa nilishafika kwenye hesabu zangu na umuhimu wa mchezo kutumia nguvu sana niweze kushinda nilikuwa siuoni, kwa sababu hata ningepoteza bado ningeendelea kuwa nafasi ya tano. Hata kama ningeshinda ningeendelea kuwa nafasi ya tano. Isipokuwa niliwaambia wanangu kwamba tucheze, tu enjoy football, tu enjoy football kwa sababu ni mchezo wa kuaga mashabiki, then baadaye kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Nashukuru Mungu tumemaliza salama, vijana wakiwa salama na tumepata draw ambayo ni nzuri zaidi.
Leo tumekuona ukitumia mabeki wale wote wakiwa hadi ile ambao walikuwa wakitokea benchi, lakini wote umeweza kuwaweka leo nyuma, akawa anacheza kama beki wa nne, lakini beki wako namba 2 akawa anasogea mbele kama namba 7. Ulikuwa ni approach ya mchezo tu au ni kwa sababu ulikuwa unataka vijana wako wote leo waweze kuonesha uwezo wao kwa siku ya mwisho?
Nilikuwa tunahitimisha ligi na niliona ni afadhali karibuni kwa wachezaji wote wafanye wacheze ili kwa ajili ya kuangalia ni namna gani hawa wameperform na then tuangalie msimu ujao ni maeneo gani tunaweza tukaongeza ili tuweze kwenda kwenye ushindani msimu ujao.
Wachezaji wako wawili wameitwa timu ya taifa. Hongera sana kwa sababu wewe ndio umewaandaa.
Asante, nashukuru.
Hili umepokeaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila nakokwenda Mwenyezi Mungu ananijalia, anatengeneza watoto wanaweza kwenda national team. Nilikwenda Tiger wakatoka watoto wakaenda national team. Nimerudi Alliance, tulikuwa na mchezaji mmoja ambaye alikuwa ashaondoka na nimekuwa msimu mmoja nimepata wachezaji wawili wameenda national team. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ninachokifundisha watoto wanakipokea na wanakifanyia kazi na taifa linaona, naona kama kuna watu wanaweza kuja kusaidia taifa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mwalimu kwenye mazoezi ni sawasawa na mwalimu anavyokuwa anafundisha darasani, lakini anapokuja kwenye mechi basi ni kwenye mitihani. Bila shaka umeweza kuona wapi ambapo vijana wako walikuwa wanashindwa na ni sehemu gani ambapo walikuwa wanafaulu. Jambo kama hili mwisho wa msimu sasa ni kwenda kuongeza nguvu, lakini pia kufanya mipango mikakati kwa ajili ya msimu ujao. Kwenye swala la kuongeza wachezaji, hilo lipo kwa ajili yako au kwa upande wako?
Ni swala ambalo nimekwisha lifanyia kazi na nimeainisha. Imebaki namaliza kwa sababu tumemaliza leo mchezo. Kesho au kesho kutwa nitawasilisha ripoti kwa uongozi ni maeneo gani ambayo tunahitaji tuongeze wachezaji kwa ajili ya kwenda kwenye ushindani. Nashukuru Mungu kwa sababu msimu jana walikuwa 6 na msimu huu tumekuwa 5, tumeongeza namba 1, lakini hiyo haitoshi. Lazima tuongeze nafasi kubwa zaidi kwenda kwenye ushindani wa timu za juu. Na hilo linawezekana kwa sababu timu tunayo, vijana wanao na tunaendeleza vijana, na tukiongeza na baadhi ya wachezaji wenye uzoefu tutafanya vizuri.
Mwalimu, neno lako la mwisho kwa washabiki wa mpira wa miguu hasa kwa wanawake. Imekuwa bado ni changamoto kwa washabiki kuja kwenye mechi hizi za wanawake. Unawaambia nini kuelekea msimu ujao?
Yaani kwanza nizungumze, ukizungumza kwamba washabiki hawaje wanakuja. Isipokuwa bado kuna kitu kimoja ambalo kama taifa inabidi lifanyiwe kazi. Watu wengi hawaamini kama mabinti wanaweza kucheza mpira. Lakini then kama tutapata sponsors ambao wanaweza kuwa anaonyesha mashindano haya wakawa wanaona, itaanza kuvutia watu wengi kuja kwenye mechi, na hiyo nayo itaanza kuonyesha kwamba ni namna gani soka la kina mama limeanza kusonga mbele na tunaweza tukafanya vizuri zaidi hata kimataifa.
Kwa rai yako kwa makampuni pia ni kufanya uwekezaji kwenye ligi ya wanawake kwa ajili ya kuweza kuitangaza.
Yeah, hilo nalo ni kitu muhimu zaidi.
Basi mwalimu, tunakutakia kila la heri kuandaa vijana wako kwa msimu ujao.
Asante sana.